Wakati ninaomba, I saw something kwenye bango kubwa sana imeandikwa Chama cha Mapinduzi, tunaifahamu inaitwa CCM. Lakini jambo la ajabu sana, wakati natazama lile bango la Chama cha Mapinduzi, naliona neno la kwanza likipotea, nikaona la pili likipotea, likabaki neno la tatu. Chama cha Mapinduzi kimejengwa na maneno mangapi? Naliona jina la kwanza, neno la kwanza chama linadisappear, na la pili cha linadisappear, palibaki neno hilo la tatu mapinduzi. Na naliona mapinduzi makubwa yakitokea within that chama. Let me tell you. Na nikaona barua nyingi zikiandikwa za malalamiko makubwa kuhusu uchaguzi. Aliona watu wakigongana, watu waliandika barua na naliona zikipelekwa mpaka makao makuu. Nikaambia kwamba yanakwenda kutokea matukio makubwa na ya kutisha yatakuwa yamebeba nembo hiyo ya neno la tatu katika mikoa ifuatayo. Kumbuka, namba 1 Arusha, namba 2 Kilimanjaro na hasa Moshi, lakini eneo la tatu naliona Mwanza, eneo la 4 Mbeya na kusini mwa Tanzania. Nikaziona barua zimeandikwa yahusu malalamiko juu ya uchaguzi, na nikaona hizo barua zimekuwa addressed kwa mtu anaitwa John Mongella. I don't know that man, but I saw that barua zimeandikwa hivyo, John Mongella, na nikaona zimekwenda na kuweza kuleta changamoto kubwa sana. So why am I saying this? So that we can pray. Kwa sababu gani? Zikitokea is not all about the green chama. It's not all about chama cha kijani. No. It's all about image ya nchi kwa dunia. Kwa sababu naliona magazeti yakiandikwa vitu vingi vibaya about this nation. Na hiyo tunasema kwamba ni kama watu hataweza kukubali kile ambacho ninakihitaji ndani ya taifa la Tanzania.
Anaitwa Prophet Edmond ambaye ni miongoni mwa manabii ambao kwa sasa hivi ni kama wame take over sana juu ya mambo, juu ya nabii mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitoa hapa kwetu nchini Tanzania. Kuna mengi sana ambayo anazungumza sasa hivi, especially kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, na tunafahamu kuna mengi sana, ndio maana hata tunasema kama kweli ni vitu vya kweli, basi ipo haja kila mmoja kuweza kuiombea Tanzania ili tuweze kutoka salama tarehe 29 hapo, zikiwa zimesalia siku 5 tu kwenda kwenye uchaguzi mkuu hapo kesho kutwa. Wewe kwa upande wako unaonaje nabii hizi ambazo zinaendelea kutolewa, lakini pia ni nini hasa maoni yako na maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Hapa Dar es Salaam kwa siku ya jana pia kesi ya Lissu iliahirishwa mpaka tarehe 3 mwezi wa 11. Kwa hiyo yeye hatakuwepo raiani wakati kura zinapigwa na mambo mengine pia yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Niache maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.